Katika ndoto. Kwa hiyo Mungu akasema naye katika ndoto kwamba mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope kushuka, na kwa sababu hiyo shuka, nitakuwa pamoja nawe. Akaongea naye pale. Sasa kwenye mstari unaofuata, mstari wa 5, Yakobo akaondoka kutoka Beersheba. Wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyoyapeleka Farao ili kumchukua. Mstari wa 6, wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani, wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye, wanawe na wana wa wanawe pamoja naye, binti zake na binti za wanawe na uzao wake wote aliwaleta pamoja naye mpaka Misri. Sasa hapa tunaonyeshwa jinsi ambavyo alikuwa anaondoka. Alichukua wanyama wake, alichukua kila kitu nani. Baadaye nitakuonyesha aliambiwa asichukue chochote. Waliambiwa wasichukue chochote, wasichukue kitu, waende kama walivyo, na vitu vyema vyote viko kule wameandaliwa. Aliambiwa hivyo, lakini walichukua. Nitakuonyesha kwa nini walichukua. Ilikuwa ni kitu ambacho ni muhimu kwao. Kwa hiyo Yakobo pamoja na kupata habari ambazo ni njema, lakini alikuwa anajua Mungu ndiye aliyemlinda Yusufu. Alikuwa anajua pia kwamba Mungu ndiye aliyempa uhai Yusufu. Kwa hiyo kabla ya huyo Yusufu kwenda na kumuona na mambo mengine, lazima nimwabudu Mungu kwanza. Mara zote ndugu zangu, kati ya vitu ambavyo vinaleta upenyo na mafanikio ya kiungu katika jambo lolote ni kumfanya Mungu wa kwanza katika mambo. Ni kweli changamoto zaweza kusema chochote, hali tulizonazo zaweza kusema chochote, shida zaweza kusema chochote, ndoa zetu zaweza kusema chochote, nyumba zetu zaweza kusema chochote, lakini wewe mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Kwenye kila jambo ni Mungu. Unajua shida ya Mungu, ama niseme uzuri wa Mungu, ni kwamba shida yake si vitu vyetu, kwamba ameenda kuchinja dhabihu, kwa hiyo Mungu alikuwa na shida na dhabihu. Sio shida hiyo. Mungu hana shida hizo. Hapana, Mungu anachofanya anaangalia moyo. Unaona moyo wake. Yakobo, ingekuwa ni wewe kweli mtoto hujamuona miaka 15. Huyu hajamuona Yusufu miaka 15. Leo anakuja mtu anakuambia kwanza yuko hai. Hilo peke yake tayari linakufanya uhamasike. La pili anakuambia ni mtawala wa nchi, ni makamu wa rais, ni waziri mkuu kwenye nchi. Anakuambia neno kama hilo. Yaani sasa hivi hapa waambiwe mwanao ni waziri mkuu au ni rais au ni makamu wa rais wa Uingereza. Yaani hilo, na ameleta magari ya kuchukua sasa. Yako magari ya kuchukua, ya kupeleka. Yaani mwingine angekimbia, angefanya hivi, angefanya hivi, hata Biblia angeacha, asingesoma neno, asingeomba, asinge. Yakobo hakufanya hivyo. Yakobo kwanza alijua aliyefanya hayo yote ni Mungu aliye hai. Na lazima tujue katika yale ambayo Mungu anatenda kwenye maisha yetu, si nguvu zetu, si akili zetu, si kwamba sisi ni wajanja sana, si kwamba sisi tuna fedha au tuna akili sana. Una akili gani wewe ambaye unafikiri kwamba ndio inamshawishi Mungu kiasi kwamba kwa hiyo akutendea yale ambayo anatenda? Hapana, ni fadhili zake tu, ni upendo wake tu. Tumfanye Mungu wa kwanza, kwa sababu ndiye anatupa afya njema, ndiye anatulinda, ndiye anatutunza. Yakobo alijua kwamba amemlinda Yusufu. Yakobo alijua kwamba ndiye amempa uhai Yusufu, na kwa sababu hiyo anastahili kuabudiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye mstari wa kwanza aliabudu na kumtolea Bwana. Hili jambo la kwanza. Katika mstari wa pili Mungu alijitambulisha. Unapomwabudu na kumtolea kwa uaminifu, Mungu anajitambulisha kwako. Bwana asifiwe sana. Angalia tena mstari wa pili. Biblia inasema Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, akanena kwenye mstari wa pili, Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akanena, mimi hapa. Mstari wa 3 akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri. Mungu anajitambulisha. Unapomwabudu kwa uaminifu, Mungu atajitambulisha.
Unapomtolea kwa uaminifu, Mungu atajitambulisha kwako kwamba yeye ni nani kwako na je, nini cha kufanya. Alijitambulisha na alimwambia cha kufanya, usiogope kushuka, shuka, na pamoja na kushuka huko mimi nitakuwa pamoja na wewe. Yaani unatembea ukijua Mungu kasema wende, na unashuka ukijua Mungu kasema nitakuwa pamoja nawe. Alitembea akijiamini sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu. Lakini kwenye mstari wa 3 kuna kitu cha kipekee kidogo. Mstari wa 3 akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Yaani anashuka akiwa na ahadi. Anashuka akiwa na ahadi. Anakwenda akiwa na ahadi kwamba nenda tu huko huko, naenda kufanya ukawe taifa kubwa, kwa sababu hii ahadi walikuwa wanatembea nayo toka Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wana ahadi ya kufanyika kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo anajaribu kuangalia mazingira yote yasije kaondoa na kuvuruga ile ahadi ambayo baba zake waliahidiwa. Kwa hiyo alishuka akiwa anajiamini kabisa. Unafahamu ni kwa nini alimwambia usiogope? Ndio pale nilipokuambia sasa. Hii ni kutokana na kwamba aliwahi kumzuia Isaka baba yake asishuke Misri. Turudi nyuma kidogo. Mwanzo 26 mstari wa 2. Mwanzo 26. Turudi nyuma kidogo alafu tutarudi hapo mahali pa msingi. Mwanzo 26. Nisomee mstari wa 2 na wa 3.
Mwanzo 26 mstari wa 2 na 3. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri.
Usishuke kwenda Misri. Alimtokeaga Isaka baba yake. Baba yake aliwahi kupata hilo jambo, akawa anafikiria njaa imekuwa kali, tunafanyaje? Akataka kushuka kwenda Misri ili kujiokoa na njaa. Sasa kwenye mstari wa 2 huo, twende pale tena, rudia tena mstari wa 2 na wa 3.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Asante sana. Bwana asifiwe sana. Rudi pale tena kwenye andiko la msingi, Mwanzo 46. Kwa hiyo alimwambia usiogope kushuka. Ilikuwa ni muhimu kwake, usiogope kushuka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba anaweza akaogopa kushuka, ingawa wanaye wamesema, lakini alikuwa anajua anaweza akaogopa kushuka. Maana huyu mtoto alikuwa na baba yake wakati huo Isaka, anajua baba yake aliwahi kutaka kushuka akazuiwaga. Sasa kama baba aliwahi kuzuiwa, nimesoma hivyo kwenye historia, nimeyaona hayo maisha ya baba, na baba alimfuata Mungu, lakini Mungu aliwahi kumzuia. Je, mimi? Kwa hiyo akaona anaweza akaogopa, akasema usiogope. Ni kitu ambacho ni cha muhimu ambacho kinatajwa pale katika mstari sura ya 46 kwenye mstari wa 3. Akasema mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri. Usiogope. Ni kitu ambacho ni muhimu. Kanisa, sikilizeni. Unafahamu hatutakosa vitu vizuri. Hatutakosa vitu vizuri vya Mungu kama tukitumia muda wa kuwa pamoja naye kwa ibada na sadaka. Hatutakosa. Nimekwambia nashughulikia hili swala sana la kuwa pamoja na Mungu. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Hatutakosa vitu vizuri. Yakobo hakukosa vitu vizuri kwa sababu alikuwa na muda. Muda wake ulihusisha mahusiano, muda wake ulihusisha ibada, muda wake ulihusisha utoaji. Hakukosa vitu vyema, hakukosa vitu vizuri, hakuzuiwa. Hatutakosa vitu vizuri kama tukitumia muda wetu vizuri wa kuwa pamoja na Mungu kwa ibada na sadaka. Bwana asifiwe sana. Okay, sawa. Unakumbuka wanafunzi wa Yesu Kristo walisafiri na Yesu na kutembea naye maeneo tofauti tofauti. Lakini ili wajifunze vitu vingi kwa Yesu, ilibidi wamsikilize, ilibidi wamtazame, ilibidi watembee naye, ilibidi wawe na muda na yeye. Na ndio maana kuna wakati ambapo anawakuta wengine wanatoza ushuru, akina Mathayo anasema nifuate, anakufika mwingine akiwa anasema nifuate, kuanzia sasa utaacha kuvua samaki utavua watu. Kwa nini anataka wamfuate? Ili waweze kuwa na muda na yeye, wajifunze vitu vingi. Unaona, kwa mfano wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, mwanafunzi anayetumia muda mwingi vizuri katika kusoma na kujifunza, kusoma na kujifunza na kuwasikiliza vizuri walimu na mambo mengine, anakuja kufanya vizuri katika mitihani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapopata muda wa kutosha na muda ambao ni mzuri pamoja na Mungu, utatufanya tupate matokeo yaliyo bora. Yakobo anapata matokeo yaliyo bora kwa sababu alikuwa na muda pamoja na Mungu, kwa sababu alikuwa na mahusiano pamoja na Mungu. Hakutaka sana muda wake uende mbali na Mungu, hata kama amepata jambo gani. Ndio maana nikakupa mfano wa kipekee kwake, kwa sababu ingelikuwa ni mtu wa leo, mtoto hujamwona kwa miaka 15, ulikuwa unajua amekufa, ulikuwa unajua amepotea, ulikuwa unajua hajaonekana tena. Leo unaambiwa yuko hai. La pili unaambiwa yuko nchi fulani. La tatu unaambiwa ndiye mtawala katika ile nchi. La nne unaambiwa kaleta magari haya hapa ya kusafirishe, ya kupeleke. Mwingine hata kuaga kanisa asingeaga, hata kuaga kwa mchungaji asingeaga, hata angeingia usiku asema jamani, mtawajulisha tu Jumapili kwamba nilipata safari ya ghafla nikaondoka. Yakobo sivyo, anajua habari nilizopata ni njema, nitakwenda kumuona, hilo halina tatizo, lakini kwa Mungu wangu kwanza. Bwana asifiwe sana. Lazima niende nikatoe na sadaka, nikatoe na shukrani kwa Mungu kwanza. Maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, halafu hayo mengine mtapewa kwa ziada, mtazidishiwa. Hutakosa vitu vyema ukitumia muda mrefu pamoja na Mungu. Kuna mchungaji mmoja juzi nilikuwa namsikiliza, yeye ni wa pale kule Masama, kule Machame, Masama upande huo, upande ule wa kule. Akasema kuna mama mmoja yuko kanisani kwake. Huyu mama hakupata bahati, kwa kweli niseme bahati ya kuolewa. Lakini anasema pia kwenye maisha yake hajawahi kuambiwa na mtu yeyote kwamba ninakupenda, wala hajawahi kuambiwa na mtu yeyote kwamba nakuchumbia. Anasema kwenye maisha yake yote huyu mama kwa miaka 65. Na unajua alipofikisha mwaka wa 65, ghafla akaja baba mmoja mwenye umri kama huo kanisani. Na alipokutana na yule mama, wameongea mawili matatu, wameelewana, akamwambia anamchumbia na anataka kumuoa. Bwana asifiwe sana. Huyu mama akashangaa, lakini aliposhangaa akapokea. Sasa hajawahi kuambiwa neno nakupenda, halijawahi kuwahi kutokea kwa mtu yeyote, wala kuambiwa na kuchumbia kwenye usichana wake, asema hajawahi. Sasa huyu ni mchungaji alikuwa anashuhudia hiyo alikuwa anashuhudia mchungaji kule Masama kule. Sasa alipokuwa wa Machame, alipokuwa anashuhudia akasema akamwambia sawa. Yaani ampe muda kwa sababu ni mzee, ingawa ni mwanamke mzee kanisani ana umri, lakini bado anachungwa, ili aende akamjulishe mchungaji. Miaka 65. Anasema akaja ofisini. Alipokuja akamwambia, baba, nimekuja nataka kuona. Akamwambia karibu. Akamwambia kuna nini? Akamwambia kuna baba mmoja kwa kweli ameokoka, anampenda Mungu, ni mtumishi wa Bwana, lakini amekuja ananichumbia. Kwa hiyo nimemwambia kabla sijatoa majibu nije nitoe taarifa kwanza. Sasa huyu mchungaji alikuwa anaongea mbele ya wachungaji. Yaani alikuwa anafundisha wachungaji, anaongea mbele ya wachungaji.
Sasa akawapa challenge wachungaji kwamba jamani, huyu mama wa miaka 65, je, akija akaleta hitaji kama hilo, je, mchungaji unasema ngoja tuliombee kwanza au asema mimi nikamwambia tu, yani nikamwambia hilo ni jibu la Mungu, yani hata hatuna haja ya kuomba tena. Bwana asifiwe sana. Na unajua uchumba ukaanza hivi tunavyozungumza, ndani ya wiki mbili tulizopita, wiki mbili ama tatu sasa, wamefunga harusi kubwa kabisa. Huyu baba mchungaji anasema hivi, kwenye maisha yangu ya kitumishi sijawahi kufunga harusi iliyo kubwa na iliyo bora kwa kiwango cha juu kama hiyo iliyofungwa hizo wiki tatu zilizopita. Bwana asifiwe sana. Ya hao wazee wote ni wazee, lakini harusi ni nyeupe, harusi ni ya asubuhi. Bwana asifiwe sana. Nachotaka niseme nini? Ukiwa pamoja na Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Ukiwa pamoja na Mungu huwezi kosa vitu vizuri kwake. Kuna vitu vyema. Alikuwa anamjua huyu mama hajawahi kupendwa, kamwandalia mpenzi. Alikuwa anamjua hajawahi kuolewa, kamwandalia mume. Alikuwa anajua hajawahi kuvishwa hiyo shela na kuvaa shela na kufunga harusi, kaandaa mazingira. Na sasa kaolewa, ni mke wa mtu. Bwana asifiwe sana. Unajua inavyokuwa ni kwamba yani hakuna mambo ya kuchelewa. Kadri umri wako unavyokwenda, pia kuna watu wengine pia umri umekwenda jinsi hiyo na wanakungoja pia kwa ajili yako, au wewe uko kwa ajili yao pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vyema katika mambo ya ufalme ikiwa utakaa pamoja na Mungu. Sasa unapoangalia mistari mingine, tumeendelea pale katika mistari yote tumesoma mpaka mstari wa 7. Kwenye mstari wa 7 ukishafika pale, kuanzia mstari wa 8. Kwenye mstari wa 8 nataka muandike tu mpaka wa 25, inaonyesha majina ya vizazi vinavyokwenda kule Misri. Kwa hiyo ukiangalia mstari wa 8 peke yake anasema haya ndiyo majina ya wana wa Israeli walioingia Misri: Yakobo na wanawe, Rubeni mzaliwa wa kwanza. Wataweka hiyo orodha. Ninachotaka kujua, wataweka orodha ya majina ya wale watoto ambao wanakwenda Misri, nani na wanaye, nani na mke wake, Lea na nani, wanaye ni hawa. Ndiyo orodha ambayo inawekwa pale. Okay, kwa mistari kama mitatu minne ya ambayo inatupa picha, tuanze mstari wa 8, twende pale kama mpaka mstari wa 10 tu. Mmoja tusomee pale.
46 mstari wa 8. Haya ndiyo majina ya wana wa Israeli walioingia Misri, Yakobo na wanawe. Reubeni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, na wana wa Reubeni, Hanoki na Palu na Hezroni na Karmi. Na wana wa Simeoni, Yemueli na Yamini na Ohadi na Yakini na Sohari na Shauli mwana wa mwanamke Mkanaani. Na wana wa Lawi, Gershoni na Kohathi na Merari. Na wana wa Yuda, Eri na Onani na Shela na Perezi na Zera. Lakini Eri na Onani walikufa katika nchi ya Kanaani. Na wana wa Peresi ni Hezroni na Hamuli.
Okay, asante. Tuache tu pale. Lengo nimetaka tu nikuonyeshe, panataja tu orodha kwamba watoto wa Yakobo mnawajua, tumeshaona huko nyuma ni nani na nani. Sasa wale watoto wa Yakobo na watoto wao sasa wanatajwa watoto wao, aliyekuwa na wawili au watatu wanatajwa, aliyekuwa na wanne au watano wanatajwa, aliyekuwa na hiyo itakwenda moja kwa moja mpaka mstari wa 25. Halafu tuangalie kidogo mstari wa 26 mpaka wa 27, unisomee pale. 26 mpaka 27.
Nafsi za waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri, waliotoka viunoni mwake, bila wake za wanawe Yakobo, nafsi zote walikuwa 66. Na wana wa Yusufu aliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi wawili. Nafsi zote za nyumba ya Yakobo waliingia Misri walikuwa 70.
Asante. Walikuwa 70. Angalia hapa wanataja nafsi ni wale watu ambao waliingia kule Misri. Anasema hivi, nafsi zote za wana wa Yakobo waliokwenda kule Misri Walikuwa 66. Lakini watoto wawili wa Yusufu walizaliwa kule Misri, alafu anasema nafsi zote jumla ni 70. 70 zinakuja kwa sababu nafsi zilizoingia kule zilikuwa 66. Halafu ukimweka watu wawili wa Yusufu wanakuwa 68. Halafu unamweka Yakobo mwenyewe na Yusufu wanakuwa watu 70. Kwa hiyo nafsi zote ambazo zimeingia katika Misri jumla yake ni watu 70. Bwana asifiwe sana. Okay, hilo ndio jambo ambalo linatajwa. Lakini kuna jambo la kujifunza pale ambalo nataka pia tulione kidogo. Kwenye mstari sura ya 45 nyuma kule, sura ya 45, Mwanzo 45, turudi nyuma tena mstari wa 20 nisomee.
Mstari wa 20 unasema, wala msivisumbukie vyombo vyenu, maana mema ya nchi yote ya Misri ni yenu.
Asante. Wakati walipoitwa watoke kule waende Misri na magari yametumwa kuwachukua na kila kitu, waliambiwa watoke wao kama wao. Wanaambiwa wala msisumbukie na vitu. Mavitu mlionayo, masahani, mabakuli, ng'ombe, mbuzi, nini, acheni kila kitu, mje ninyi wenyewe, kwa sababu huku Misri kuna mema mengi na mema yote mtakayoyakuta huku ni yenu. Lakini sasa kuna kitu ambacho ni cha kujifunza kidogo kwenye hii sura ya 46 ambayo ndio tu sura yetu ya msingi. Kitu ambacho ni cha kujifunza kidogo nataka ukione kiko mstari wa 6. Nisomee pale. 46 mstari wa 6 kiko pale.
Wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Wakanaani, wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye.
Unaona? Sasa waliambiwa wasichukue chochote hapo juu kwenye sura ile ya 45, chochote. Lakini hapa ukisoma na ukiendelea watakuonyesha wakachukua na wanyama, wakachukua na vitu, wakachukua, yani wakabeba vitu vya kutosha wakaenda navyo Misri. Ila waliambiwa wasichukue chochote, lakini wao walienda navyo. Sasa nini ambacho cha kujifunza? Hakuna ubaya kuchukua katika vile ambavyo wanavyo. Hakuna ubaya juu ya jambo hilo. Hakuna ubaya katika hilo. Lakini kuna kitu ambacho kinatufundisha kitu fulani. Watu wengi katika maisha ya leo ambayo tunaishi wanapenda kuchukua na kuingiza mambo yao ya zamani katika vitu vipya ambavyo Mungu anawapa. Wanapenda kuchanganya mambo yao ya zamani na mambo mapya ambayo Mungu anawaletea. Wengi wako hivyo. Kwa hili ni jambo la kipekee kidogo. Tunaweza kuwa na fikra za zamani, lakini katika mifumo ambayo ni mipya. Kwa hiyo itatuchanganya katika vitu. Twaweza kuwa na fikra za zamani katika siasa ambazo ni mpya. Twaweza kuwa na mila zetu na desturi zetu za zamani, lakini tukaingia nazo katika mifumo ambayo ni mipya. Vyaweza kutusumbua kidogo. Vyaweza kutusumbua. Unafahamu kwa Wamisri hata mifugo kwao na vitu vingine vilikuwa ni najisi, vilikuwa vikubaliki, lakini wao walikwenda navyo. Walikwenda navyo, na walipokwenda navyo hivyo vyenyewe vilichangia wasichanganywe na watu wengine. Ilibidi wapewe maeneo yao ya kukaa peke yao, wasichanganywe. Pamoja na kwamba kuna mema mengi katika Misri, lakini ibidi wasichanganywe. Wamekwenda, kuna vitu ambavyo wamekwenda navyo na si vibaya. Si vibaya, lakini ilibidi kidogo visiwachanganye na watu wengine. Unafahamu kwenye suala la kuwa pamoja na muda na Mungu, kama kuwa na muda pamoja na Mungu kama jinsi ambavyo tunashughulikia, lazima tukubali kuacha ile mizigo, lazima tukubali kuacha yale mambo ya kale, lazima tukubali kuacha vitu vingi vya zamani. Unaona, katika mambo mapya ambayo tunataka Mungu aweze kutenda, kwa sababu bila tukizuia na kushikilia vile vitu vya zamani, Tunaweza kwa jinsi moja ama nyingine tukawa tunazuia kupokea vitu vipya vya baraka. Tunapoendelea kung'ang'ania mambo ya kale, twaweza kuzuia. Angalia huyu ambaye amekuja kuwachukua, walipotumwa kuja kuchukuliwa, wameletewa, kuna magari ya kifahari yamekuja kutoka fahari ya Misri, yako pale magari ya kisasa, lakini walichukua vya kwao. Wana magari ya kwao ya zamani, wana punda zao za kutembelea, wana magari ya kwao ya zamani, walichukua yale. Na huwezi ukawa na gari hilo la punda alafu ukapande kwenye V8 pale au VX liko pale nje, haiwezekani. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo walichanganya, lakini ilibidi waende safari hiyo na Mungu alichukua nao. Kwenye mstari wa 28, twende Mwanzo 46. Kwenye mstari wa 28 kuna kitu ambacho tunakiona pia pale. Mstari wa 28.
Yakobo akampeleka Yuda mbele yake kwa Yusufu ili amuongoze njia mpaka Gosheni. Wakaja mpaka nchi ya Gosheni. Yusufu akatandika gari lake akapanda kwenda kumlaki Israeli babaye huko Gosheni.
Akatandika.
Akajionyesha kwake, akamwangukia shingoni, akalia shingoni mwake kitambo kizima. Israeli akamwambia Yusufu, na nife sasa, kwa kuwa nimekuona uso wako, ya kuwa ungali hai.
Asante. Mpaka mstari wa 30 kwanza. Mpaka 30 pale nina sababu ya kufanya hivyo. Hapa pana tukio la ajabu kidogo linazungumzwa. Na sisi wengine kama wazazi lazima tuwe tunayaona mambo haya jinsi yalivyo. Wamefika Misri. Walipofika Misri, kuna huyu kijana anaitwa Yuda. Alikuwa kidogo ni wale ambao wanafahamu mji na mambo mengine. Kwa hiyo ameshajulishwa kwamba mtakwenda Gosheni. Ni kama wamefika Tanzania, ingekuwa ni Tanzania, wameingia Tanzania, alafu ameshajulishwa kwamba mkifika Tanzania nyinyi mtaishi Zanzibar, au mkifika Tanzania mtakwenda Dodoma, au mkishatua uwanja wa Kia huko Kilimanjaro, ninyi mnakwenda kuishi eneo moja inaitwa Rombo, huko Kilimanjaro, Rombo ndio mtakwenda kule. Kwa hiyo Yuda alikuwa anajua. Kwa hiyo walipofika kwenye ule mji, akawaongoza wenzake na akamuongoza babaye kwenda mpaka eneo linaitwa Gosheni. Gosheni lilikuwa ni eneo ambalo limetengwa katika Misri, limejaa mema, limejaa vitu vizuri, limejaa baraka tele, limejaa kijani kibichi. Lilikuwa eneo lililo bora sana ambalo lilitengwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Na unajua Yuda akawaongoza na wakafika Gosheni. Walipofika Gosheni, Yusufu alikuwa kwenye nchi, ni kiongozi, ni mtawala. Kwake unakwenda ni protocol zinafuatwa. Kwa hiyo akaambiwa wazee wameshakuja na vijana wenzako, kaka zako, wadogo zako wameshakuja, wako Gosheni, wameshafika Gosheni. Na maeneo yale ya kuishi wameshapewa, wameshaanza maisha kule Gosheni. Yusufu akapanda gari lake akaelekea Gosheni, huko ambako baba yake yupo na ndugu zake pia wapo. Na unajua alipoelekea Gosheni, Biblia inasema alipofika sasa, ndio hapo nataka upaone. Alipofika Yusufu akamwona yule mzee Yakobo yule pale, akamwona baba yake yule pale. Biblia inasema akamlaki, wakikumbatiana, akamwangukia shingoni. Maandiko yanasema alipomwangukia shingoni akalia sana sana, akalia kwa kitambo kikubwa. Sasa inawezekana hiki ni kilio cha furaha, lakini kuna kitu baba alifanya hapa sasa ambacho ndio nataka ukione hapa, na ndicho kimefanya nielezee hiyo habari vizuri. Kwenye mstari wa 20 na 30, Israeli akamwambia Yusufu, na nife sasa kwa kuwa nimekuona uso wako, ya kuwa ungali hai. Bwana asifiwe sana. Huyu baba, hili jambo ni lile lile la kule utotoni. Huyu mtoto anampenda kiasi kwamba anadhihirisha hiyo kwa watu wengine wote. Hawa wengine nimeishi nao, lakini hapana, sikutamani atakufa.
Hawa wengine nimeishi nao, lakini nikiishi nao ni kawaida. Lakini wewe nimekuona tena ungali hai na wewe ni mzima. Yaani jinsi anavyompenda, anasema sasa hata nikifa ni sawa. Yaani ningekufa kule kabla isingekuwa sawa. Lakini sasa hata anajaribu kuonyesha tena upendo wake. Ni baba ambaye alikuwa na upendo wa kipekee. Tunajifunza upendo kwa watoto kwa huyu baba kwa njia ya kipekee, na hapo alifaulu. Kwenye kumpenda Yusufu alifaulu. Lakini tunajifunza habari ya uharibifu wa upendeleo kwa watoto, kwa sababu hawa watoto wengine wanajisikiaje? Walikuwa na baba miaka yote, baba wala hakuona kama ni kitu, kama yuko na watu wala chochote, kaona tu kawaida. Lakini angalia, kila mtoto ni wa thamani, kila mtoto ni muhimu, na ndio maana kama mzazi lazima uwe mwangalifu jinsi unavyoishi na watoto. Angalia walipofika Gosheni, walipofika Misri, samahani, walipofika Misri, huyu ni mzee, ni mzee, wala hajui pa kwenda wala magari watapanda yapi waende kule, hajui. Yuda alitumika. Mtoto mwingine ni wa thamani. Yusufu yupo, lakini yuko kwenye kiti huko cha ufalme, mpaka aletwe na mabodyguard na maaskari na mani huko. Ilibidi mzee aongozwe. Aongozwe na nani? Na Yuda. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu maana yake ni kwamba kama unavyoona Yusufu ni wa thamani na Yuda naye ni wa thamani, si unaona anakuongoza na njia? Aliyesimamia kikao hiki, kikao, aliyesimamia kikao na kukiandaa kiende vizuri, baba twende hapa ndio Gosheni, wewe utakaa nyumba hii, nani atakaa nyumba hii, nani atakaa nyumba hii, wewe utakaa pale, nyie kaeni kule na watoto wenu, nyie mtakaa pale. Ni Yuda. Yuda ndiye aliandaa kikao pia, na alipoandaa kikao, Yusufu alipokuja hapa, Yuda ndiye alikuwa anaongoza na kumwambia baba yule pale, kaka ulimwacha mdogo. Ni Yuda ndiye alikuwa anafanya. Maana yake ni kwamba uwepo wa Yuda ulikuwa ni wa thamani sana. Lakini sio uwepo wa Yuda tu ni wa thamani leo kwenye tukio hilo. Yuda ni wa thamani, yeye pamoja na Rubeni, si ndio alimuokoa hiyo Yusufu kwenye mashimo kule? Bwana asifiwe sana. Wakati watu wanataka kumuua wale ndugu, si Rubeni akasema jamani, tumalize hii kitu, tuchukue hela na mambo mengine. Lakini wakati mmoja akasema mtupeni kwenye shimo tu kuliko kumwaga damu, tupeni kwenye shimo. Lakini aliongea vile ili amuokoe baadaye. Na baadaye akafanya mpango akamwokoa. Baada ya kumwokoa akasema kuliko tupoteze tu afya huku na nini, tumuuzeni tupate fedha. Kwa hiyo leo mzee Yakobo unamwona Yusufu angali hai, lakini kuna vijana wengine, watoto wengine walihusika huko machungani kuhakikisha usalama na uhai wake. Bwana asifiwe sana. Kwa kifupi, kama mzazi, watoto wako wote ni wa thamani, kwa sababu ni wa kwako, ni damu yako, wala hujui ni yupi ambaye Mungu amemweka awe kwa ajili ya kusaidia maisha yako na familia yako na chochote kile. Kwa hiyo ni jambo ambalo nitaka ulione. Tumalize pale mstari wa 31 mpaka mwishoni pale. Wa 31 mpaka mwisho.
Sasa Yusufu akawakaribia ndugu zake.
Akawaambia,
Yusufu akawaambia ndugu zake na watu wa nyumbani mwake baba yake, nitapanda mimi
nimpashe.
nimpashe Farao habari, nitamwambia ndugu zangu na watu wa nyumbani mwa baba yangu waliokuwa katika nchi ya Kanaani wamenijia. Na watu hao ni wachungaji, maana wamekuwa watu wa kuchunga wanyama, nao wameleta kondoo zao na ng'ombe zao na yote waliokuwa nayo. Itakuwa Farao atakapowaita na kuwauliza kazi yenu ni nini, semeni watumwa wako tumekuwa wachunga wa wanyama tangu ujana wetu na hata leo, sisi na baba zetu, mpate kukaa katika nchi ya Gosheni, maana kila mchunga wanyama ni chukizo kwa Wamisri.
Asante. Bwana asifiwe sana. Sasa hiki ni kikao kinaendelea, na kwenye kikao hiki ndipo Yusufu sasa kaanza kuongea nao kama mtu ambaye ni kiongozi wa nchi, anajua utaratibu, wote wamekaa wametulia, ikabidi atoe hotuba mbele zao na mbele zake akaongea nao ndugu zake sasa mbele yao kwa pamoja. Na maneno aliyoongea nao ni maneno ambayo ni muhimu, Alikuwa anawaeleza sasa, sikilizeni, mmekuja hapa, nimefurahi sana kuona, nimefurahi kumuona baba anaendelea vizuri, kaka Yuda nimefurahi kuona, Rubeni nimefurahi kuona, Lawi pia, na anafurahi kuwaona. Na baadaye anamwambia sasa mimi nitakwenda kwa Farao, nikishafika nitamwambia kwamba ndugu zangu wamekuja na nitamweleza. Ni kama mtu aseme nitakwenda kuongea na rais. Unaona, nitakwenda kuongea na rais kwamba ndugu zangu wamekuja na mambo mengine. Ila anasema nitamwambia. Yaani nitamwambia. Sasa hilo linakumbushia kule waliambiwa wasije na kitu. Anasema lakini nitamwambia mmekuja pia na kondoo na mbuzi na ng'ombe na mambo mengine. Itabidi nimwambie. Ila nikishamwambia akija kuwaita, unaona anawaandaa kisaikolojia, anawaandaa kwamba akiwaita, akiwauliza pia, sasa nyinyi mnafanya kazi gani? Mwambieni ninyi ni wachungaji na mnachunga wanyama toka utoto wenu. Unaona, anawaandaa. Akasema na kwa sababu hiyo mkisha sema vile, wachunga wanyama huwa hawapatani na Wamisri. Wamisri hawakubaliani, hawapendi wachunga wanyama. Kwa hiyo mtapewa nchi ya Gosheni, mkae kabisa peke yenu huku. Mkae peke yenu huku, ni mahali pazuri pana rutuba, mkae huku. Msijali, mimi ndio kiongozi ninayemsaidia Farao, kwa hiyo tutaongea jambo hilo. Kwa hiyo alikuwa amewaandaa vizuri kabisa kwa ajili hiyo. Ni kitu ambacho ni cha muhimu na ni jambo ambalo ni la kipekee sana ambalo alikuwa anawaambia, kwa sababu walitakiwa kujua kwamba maana kila mchunga wanyama ni chukizo kwa Wamisri. Kwa Wamisri wachunga wanyama walikuwa ni chukizo kwao. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mengi ambayo tunaweza tukajifunza kwa Yusufu, kwamba pia upenyo aliyopata yeye hakuweka visasi kwa ajili ya ndugu. Upenyo aliyopata yeye aliutumia vizuri kuwasaidia ndugu zake. Alikuwa na fedha za kutosha, alikuwa na uwezo wa kuajiri watu, alikuwa na uwezo wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo aliyatumia kuwasaidia pia ndugu zake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nitaka mfahamu, na kikao kile kiliongozwa na Yuda kama nilivyosema, Yusufu aliendesha kikao ambacho Yuda amekiandaa. Sasa kwa muda mfupi, hebu tuangalie Mwanzo 47 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tusome pale. Mwanzo 47, tunaingia katika sura nyingine kabisa, mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndipo Yusufu akaja akamwarifu Farao akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo zao na ng'ombe zao na yote waliokuwa nayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani, nao wako katika nchi ya Gosheni. Akawaambia, akatwaa watu watano miongoni mwa nduguze akawasimamisha mbele ya Farao. Farao akawauliza hao nduguze, kazi yenu ni nini? Wakamwambia Farao, watumwa wako tu wachunga wanyama sisi na baba zetu. Wakamwambia Farao, tumekuja kukaa ugenini katika nchi hii kwa sababu wanyama wa watumwa wako hawana malisho, maana njaa ni nzito sana katika nchi ya Kanaani. Basi twakusihi uturuhusu sisi watumwa wako tukae katika nchi ya Gosheni.
Ya, nisome pale mpaka mstari wa 6. Endelea tu pale mpaka wa 6.
Farao akamwambia Yusufu akisema, baba yako na ndugu zako wamekuja, nchi ya Misri iko mbele yako, palipo pema pa nchi wakalishe baba yako na ndugu zako, na wakae katika nchi ya Gosheni. Tena ukijua ya kuwa wako watu hodari miongoni mwao, uwaweke wawe wakuu wa wanyama wangu.
Asante. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa wamefika kwa Farao na Yusufu ameshamweleza Farao habari zao. Lakini baada ya kumweleza habari zao, Biblia inasema akachagua watano katika ndugu zake. Wale watano walikuwa wanawakilisha wengine. Kumbuka watu nafsi 66 ziliingia kule. Kwa hiyo na pamoja na mzee Yakobo na wakina Yusufu na watoto wa Yusufu, jumla ni nafsi 70. Kwa hiyo watano katikati yao wakachaguliwa, wakaenda mbele ya Farao na wakazungumza na Farao. Na katika kuongea na Farao, Farao akatoa maswali kama ya kuwatega. Ninyi mnafanya kazi gani? Kwa hiyo aliuliza maswali fulani ambayo Yusufu Alikuwa anayajua na alishawaambia majibu kabla. Akiwauliza mwambieni hivi, akiwauliza mwambieni hivi, akiwauliza mwambieni. Alishawaandaa ndugu zake, kwa sababu Yusufu alikuwa anajua, alikuwa kwenye ule utawala, anajua aina ya maisha ya Farao, anajua maswali alionayo, anajua aina yake ya uongozi, anajua kila kitu. Anajua nikiwaweka pale atawauliza maswali kama haya, na kweli ikawa vile. Lakini angalia, Yusufu si kwamba aliwatakia mema tu, kwamba wapate nchi ya kukaa, kwamba wakae katika Gosheni, kwamba wakae katika eneo lililo bora, lakini aliwatafutia pia na kazi za kufanya. Angalia, Farao anasema hivi, anamwambia Yusufu, nchi iko mbele yako, sehemu njema ziko mbele yako, na wewe unaijua vizuri hii nchi. Kwa hiyo chagua eneo ambalo ni zuri, wakae ndugu zako. Lakini pamoja na hayo, niangalilie katikati yao. Hii ni ajira sasa. Niangalilie katikati yao, kama kuna watu hodari tuwaweke wawe wakuu wa wanyama wangu. Angalia hilo tena pale kwenye mstari wa 6. Biblia inasema nchi ya Misri iko mbele yako, palipo pema pa nchi wakalishe baba yako na ndugu zako, na wakae katika nchi ya Gosheni. Tena ukijua ya kuwa wako watu hodari miongoni mwao, uwaweke. Maana wewe ndio unatoa hizo ajira, uwaweke wawe wakuu wa wanyama wangu. Bwana asifiwe sana. Jamani, hii ni fursa ya kipekee. Na ndio maana ukiwa na familia, iombee familia yako ipate upenyo. Hata mtu mmoja wawili wasikosi kupata upenyo katika familia. Kwa nini? Kwa sababu wanaweza kusaidia familia zao. Angalia haya maneno ya Farao, ni maneno ambayo yanatoa ajira. Anamwambia Yusufu kwamba nchi iko mbele yako, sehemu njema ziko mbele yako, na ukijua kuna watu hodari katikati yao waweke. Sio mimi ni waweke, ni wewe waweke. Maana yake wape ajira, waajiri wapate mishahara. Yaani walipata nchi njema ya kuishi, halafu pia walipata na mishahara. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alikuwepo. Jiulize katika siku ya leo, mahali ulipo wewe, je, unaweza kuleta upenyo kwa ajili ya ndugu zako? Unaweza kuleta upenyo kwa ajili ya Wakristo wenzako? Unaweza kuleta upenyo kwa ajili ya wanakwaya wenzako? Unaweza kuleta upenyo kwa ajili ya viongozi wa kanisa wenzako au chochote kile? Yusufu ilikuwa tofauti. Anaambiwa na wale walio hodari. Lakini hili neno hodari ni la muhimu sana. Watu wengi tunapenda tupate ajira, tunapenda kwamba watu watufanyie mipango, tuingie katika maeneo tofauti tofauti. Lakini mtu aliye hodari anayetajwa hapa si mvivu, si mchelewaji wa eneo la kazi. Watu hodari ni mchapakazi, ni mtu ambaye ana nguvu za kufanya kazi kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo walipata mahali pa kuishi, lakini pia walipata ajira. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana ambacho tunakiona mahali pale. Hebu nisomee pale mstari wa 7 mpaka wa 12.
Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hazikufikisha siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Yakobo akambarikia Farao, akatoka mbele ya Farao. Yusufu akawakalisha babaye na nduguze na kuwapa milki katika nchi ya Misri, katika mahali pazuri pa nchi, katika nchi ya Ramesesi, kama Farao alivyoamuru. Naye Yusufu akawalisha babaye na nduguze na nyumba yote ya babaye kwa kadiri ya hesabu ya watoto wao.
Asante sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ni utaratibu tu mwingine. Wametoka wale vijana watano, anamleta baba yake mbele ya Farao. Huyu baba amsalimie Farao, lakini katika kumsalimia Farao ataongea mawili matatu.
Na unajua wakaongea mawili matatu, ndio mzee, nimefurahi kukuona, kumbe wewe ndiye baba yake Yusufu. Tumekuwa na Yusufu, ni kijana mzuri, mchapakazi, anatusaidia sana kazi katika Misri. Ndio, una miaka mingapi mzee? Na mzee anajieleza pale, na miaka kadhaa, miaka ya kusafiri kwangu imekuwa ya shida na taabu kidogo, mapito niliyopita si ya kawaida sana. Anajielezea pale. Halafu inasema Yakobo akambariki Farao. Ni maneno muhimu sana. Yakobo akambariki Farao. Unafahamu, ngoja nikwambie kitu kimoja hapa ambacho tunaweza tukakiona. Katika mazingira ya kawaida, Farao hatajwi kama mtu ambaye ameokoka. Wewe unajua kabisa hawa ni wa Misri, hatajwi kama mtu ambaye ameokoka. Lakini pamoja na kwamba hajaokoka, lakini angalia kuna mema anatenda kwa ajili ya wana wa Israeli. Amewatafutia nchi ya Gosheni wakae mahali pazuri. Wametafutiwa eneo lingine huko Ramesesi, ambako ndiko ambako pia wamepewa, ni mahali pazuri, pana mema na mambo mengine. Na angalia nafasi alionayo Yusufu. Biblia inasema Yusufu alipowaweka kulika akawalisha. Haya maneno akawalisha, maana yake akahakikisha ndugu zake wanapata chakula asubuhi, mchana na jioni, kulingana na idadi ya familia zao, na sijui ni kwa muda gani au kwa miaka mingapi, lakini aliwalisha muda mfupi kutoka kuangalia kwamba walitafutiwa ajira pia mbele ya Farao. Sasa anawalisha, anawatunza kwenye nchi ya Misri, na Farao anaachilia hiyo, pamoja na kwamba wao si wa Misri, anaachilia hiyo kwa watu ambao ni chukizo kwa Wamisri, wachunga wanyama ni chukizo kwa Wamisri, lakini Farao anaachilia hiyo. Anapoachilia hilo, angalia maneno ambayo anasema, Yakobo akambariki Farao. Bwana asifiwe sana. Yakobo akambariki Farao. Kwa maneno mengine, wakati mwingine unaweza ukaachilia baraka pia kwa watu ambao hata kama labda hawajakiri Yesu Kristo kama ni Bwana, lakini kuna mema wanatenda. Nimeona watu ambao hawajaokoka lakini wanalipia hata watoto waliookoka ada mahali fulani za shule ama za vyuo ama chochote kile. Unaweza ukabariki. Bwana asifiwe sana. Swala la kuokoka, unajua tatizo linapotokea ni hivi, ni kwamba wao hawaendi mbinguni kwa sababu hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Ndio kinachowazuia kwenda mbinguni. Lakini baraka nyingine unaweza ukawabariki. Bwana asifiwe sana. Sasa kama mtu ambaye anakulipia ada mfano ya chuo, utasoma chuo labda daktari miaka mitano, halafu mwaka wa kwanza ameanza kulipia ada ya chuo na unajua hajaokoka, halafu kulipia mwaka wa pili na unatakiwa kusoma miaka 5 lakini hajaokoka. Sasa na wewe umeokoka, una uwezo wa kumwombea, una uwezo wa kumbariki. Mbariki ili aishi miaka mingi, akulipia ada mpaka umalize. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu otherwise anaweza baada ya miaka 2 akafa na wewe shule pia ikafa. Umenielewa ninachosema? Umenielewa ninachosema? Sio kama nasema kutokuokoka ni sawa sawa, hapana. Ninachozungumzia ni kwamba unaweza kumbariki mtu kulingana na kile ambacho anakifanya katika maisha yako au katika familia yako. Bwana asifiwe sana. Sisi kwa mfano tuna shamba tunaweka pia mifugo iko pale. Na unajua kuna watu wanalima, kuna watu pia wanaangalia mifugo, kuna watu wanaangalia vitu viwe salama. Na inaweza ikawa hawajaokoka pia. Tunaomba Bwana waokoe. Hilo ni ombi tu, liende mbele za Bwana na Bwana akutane nao waokoe. Lakini wakati tunaomba pia Bwana waokoe, tunaomba pia Bwana wape afya njema waendelee kufanya zile kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama pia na mfanyakazi akawa mgonjwa kila siku mchana na jioni na kazi zifanyike. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nazungumzia. Biblia inasema Farao akambariki. Ndio kitu ambacho Farao akambariki huyu Yakobo akambariki huyu Farao. Yakobo akambariki. Ni jambo ambalo la kipekee kidogo. Mstari wa 7 tumesema pale mpaka mstari wa 12. Angalia kwenye mstari wa 10. Yakobo akambariki Farao, akatoka mbele ya Farao. Yusufu akawakalisha babaye na ndugu zake na kuwapa milki katika nchi ya Misri. Kuwapa milki ni kuwapa utawala, ni kuwafanya wamiliki ardhi.
Ni kuwafanya wamiliki nyumba, wamiliki magari, wamiliki mashamba katika nchi ambayo ni ya ugenini, katika mahali pazuri pa nchi. Angalia, katika nchi ya Ramesesi, kama Farao alivyoamuru. Farao ndiye aliyeamuru, lakini hajaokoka, ila Bwana amemkamata jinsi hiyo. Yeye ndiye ambaye ameamuru. Naye Yusufu akawalisha babaye na nduguze na nyumba yote ya babaye kwa kadri ya hesabu ya watoto wao. Bwana asifiwe sana. Sasa twende pale chini kidogo. Unapoangalia mstari wa 13 hapa mpaka mstari wa 26. Ni mistari mingi kidogo, lakini kile ambacho kinazungumziwa ni mkakati wa baadaye wa Yusufu. Yusufu anaeleza mikakati alionayo ya baadaye kwa ajili ya taifa, ya baadaye kwa ajili ya ndugu zake. Na katika ile mikakati ya Yusufu sio ya kuhudumia familia yake tu, hapana, lakini pia ya kuhudumia taifa zima. Ni mikakati ya ajabu kwa sababu ni mikakati sio ya kuhudumia familia yake tu, lakini ni ya kuhudumia taifa zima. Kwa maneno mengine pia lazima mtu unapoweka mikakati kwa ajili ya maisha yako binafsi uvuke mipaka. Unaweka mikakati kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako. Baada ya hapo vuka mipaka nje ya jamii yako, nje ya ndugu zako, nje ya watoto wako, nje ya watu wengine. Utafanya nini? Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Kwa hiyo mstari wa 13 ukiangalia pale, ngoja nikusomee mpaka mstari wa 26. Biblia inasema wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana. Hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walionunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Yusufu akawapa chakula badala ya farasi na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda. Naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule. Na unajua kilichofanyika hapa, nieleze kidogo, mpaka tumesoma mpaka mstari wa 17. Ni kwamba watu walinunua fedha, walinunua kwa fedha vyakula, mpaka baadaye watu wakaishiwa. Walipoishiwa fedha kabisa, wakasema sasa tutakufa kwa njaa. Wakaenda kwa Yusufu, tupe chakula, tutakufa kwa njaa. Jana nimelala njaa, juzi tumelala njaa, yani hali ni mbaya, tunarudije nyumbani? Watoto watatuangaliaje? Wake zetu watatuangaliaje? Kwa katika ile hali ambayo nilikuwa ni ya shida, Yusufu akasema sasa toeni mifugo mlionayo. Wanaleta farasi, wanapewa chakula. Wanaleta ng'ombe, wanapewa chakula. Wanaleta mbuzi, wanapewa chakula. Wanaleta, wanabadilishana. Ni mfumo wa kubadilishana. Unaleta mnyama, unapewa chakula. Ndio mfumo ambao waliutumia pale. Kwa hiyo tumesoma mpaka mstari wa 17. Na hiyo mwaka mzima ulikata. Na mwaka ule ulipokwisha, mstari wa 18. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu. Hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi zetu. Angalia mstari wa 19. Kwa nini tufe mbele ya macho yako sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee. Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana wa Misri waliuza kila mtu shamba lake Kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana. Nchi ikawa mali yake Farao. Mstari wa 21, akawahamisha hao watu akawaweka katika miji tangu upande huu wa Misri hata upande huu. Mstari wa 22, ila nchi ya makuhani hakuinunua, maana makuhani walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao, wakala posho yao waliopewa na Farao, kwa hiyo hawakuuza nchi yao. Kilichofanyika ni hiki sasa, wanyama wameuzwa wote, kila kitu, fedha zimeisha zote, sasa wamebaki wao tu. Wakaenda kwa Yusufu tena, wakasema tunakufa kwa njaa, hii njaa ni kali, si ya kawaida. Yusufu akamwambia tunafanyaje sasa ili jambo liweze kwenda? Wakasema bwana, tununue sisi na nchi tunayokaa, tununue tuwe mali ya Farao, na ukisha tununua tupate chakula, maisha yaendelee. Kwa hiyo akaanza kununua maeneo, yani maana yake ardhi akaanza kununua, yani kama ni mashamba ya watu akanunua. Huyu kijana ni kati ya vijana ambao walikuwa na akili sana, akili sio ya kawaida, na ndio maana alikuwa ni hazina ya kipekee ambayo Misri ilipata. Na ndio maana leo kuna historia kubwa ambayo inazungumzwa juu ya huyu kijana. Ni mfano kabisa wa Yesu Kristo katika maisha. Unapomfuatilia katika mambo ambayo amefanya, akawanunua wao. Kila mmoja anakuja anasema mimi nina eka 5. Wanazipima eka 5, anawapa fedha. Zile fedha anaweza kununua tena chakula. Yule anasema nina eka 10, yule nina eka 2, yule nina eka 3. Baada ya muda nchi yote ya Misri yote ikawa imenunuliwa nchi ya Farao. Na waliokaa kwenye ile nchi wote ni watumwa wa Farao. Angalia hii jinsi ambavyo alitumia. Ni jinsi ya kipekee sana. Kwa hiyo akanunua nchi yote ikawa mali ya Farao. Umeshasikia kuna misemo fulani inasema unaona watu wanauza mashamba, sijui viwanja au chochote. Lakini wanasema ardhi si mali ya mtu. Ardhi ni ya serikali. Hiyo misemo ya namna hiyo. Na serikali ikija kama hapa, ikiamua inataka kupitisha umeme hapa kwenye hili shamba. Yani wakiamua wanapitisha umeme hapa. Yani hata ukisema hili nilirithishwa na babu yangu, sijui babu wa wapi, umeme wataupitisha hapo. Bwana asifiwe sana. Na hutafanya kitu. Tena ukiendekeza ujinga watakuhamisha kabisa. Bwana asifiwe sana. Yani ni mali ya serikali. Umeme watapitisha, maji watapitisha au chochote. Wanaweza kaja tu kaanzisha mpango kwanza kuanzia hapo kwenye kona kuja hapa kwenda mpaka kule Foteka, hili eneo hapa wananchi wahame. Tunataka kujenga mradi mkubwa wa umeme wa serikali hapa. Wataanza watu wataanza kulumbana na serikali, watahamishwa, wataondolewa kwa nguvu au kwa hiari, watahama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nchi yote ikawa mali ya Farao. Ilikuwa ni ajabu sana. Kwa hiyo akawa ameinunua. Kwenye mstari ambao unafuata wa 23 sasa, Biblia inasema Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunua leo ninyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao. Basi mbegu zenu ni hizi, zipandeni katika nchi. Itakuwa wakati wa mavuno, mtampa Farao sehemu ya 5, na sehemu 4 zitakuwa zenu wenyewe kuwa mbegu za nchi na chakula chenu na chakula cha waliomo nyumbani mwenu na chakula cha watoto wenu. Wakasema, umetulinda hai, na tuone kibali machoni pa bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa wa Farao. Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo, ya kwamba sehemu ya 5 iwe mali ya Farao, ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alichofanya baada ya kununua nchi yote na watu wote kama tulivyosema, sasa wakati wa kilimo watu hawakuwa na fedha, hawakuwa na mbegu, alianza kuwapa mbegu. Katika kuwapa mbegu, wewe una eka hizi 3 ambazo utalima, sawa? Katika hizi eka 3 utalima, mbegu yake ni debe moja la mahindi. Hili hapa. Utakapovuna sehemu zigawe mara 5. Sehemu moja katika zile 5 ni mali ya Farao. Maana yake kama umepata magunia 5, gunia moja ni mali ya Farao. Halafu 4 utayatumia wewe na watoto wako.
Kama umepata magunia 100, magunia 100 ya mahindi, sasa sehemu moja ya tano ni magunia 20. Kwa hiyo magunia 20 yatakuwa mali ya Farao. Alafu yale 80 yatumie wewe na watoto. Na watu wakaona hilo ni jambo jema sana. Sasa sisi tuseme nini? Umetununua sisi na nchi yetu, halafu umetulinda tukawa hai, yani hatukufa kwa njaa. Wewe ni mtu wa kipekee sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alitawala akiwa ni mtu mwenye kibali, ni mtu ambaye alikuwa na nguvu, alifanya mambo makubwa sana. Hii inafanyika ni watu ambao wana IQ kubwa tu wanaweza wakafanya, watu ambao wanaweza kueleza kitu watu wote wakasikiliza wakapokea. Angalia, alifanya kuwa sheria ya nchi, yani iliandikwa katika katiba zao kabisa, na wanaambiwa sheria hii inadumu hata leo, mpaka tunavyozungumza sasa inadumu. Mali katika nchi ya Misri, 1 ya 5 ni mali ya Farao, 4 ndio zinakuwa kwa kwako. Ni sheria katika ile nchi kabisa. Bwana asifiwe sana. Oh, sawa, muda sasa unakwenda, nataka tumalizie kwenye mstari ile nchi ya makuhani inayotajwa. Kuna mahali ambapo makuhani walikuwa wanakaa, makuhani walikuwa wanaishi, makuhani walikuwa wanakaa kule wakifanya huduma zao. Ile nchi ilikuwa na posho maalumu la chakula kutoka kwa Farao. Kwa hiyo ile haikuuzwa, ile haikununuliwa, hapana, waliachwa kama walivyo wao. Ni kitu ambacho lazima uweze pia kukijua. Okay, sawa. Mstari unafuata wa 27, Israeli akakaa katika nchi ya Misri. Israeli akaa katika nchi ya Misri. Huu mstari wa 27 kuna kitu ambacho kinaelezwa pale. Israeli akaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Wakaongezeka na kuzidi sana. Mstari wa 28, Yakobo akaishi katika nchi ya Misri miaka 17. Basi siku za miaka ya maisha yake Yakobo ilikuwa miaka 147. Siku za kufa kwake Israeli zikakaribia. Akamwambia mwanawe Yusufu, akamwita mwanawe Yusufu, akamwambia, kama nimeona kibali machoni pako, weka mkono wako chini ya paja langu, ukanifanyie rehema na kweli, na kusihi, usinizike katika Misri. Lakini nitakapolala pamoja na baba zangu, unichukue toka Misri, unizike katika kaburi lao. Akasema, nitafanya kama ulivyosema. Akanena, niapie. Naye akamwapia. Israeli akajiinamisha kwenye mchago wa kitanda. Israeli akajiinamisha kwenye mchago wa kitanda. Sasa nisikilize kidogo hapa tunapomalizia katika jioni ya leo. Tulipoanza kule mwanzo, alimwambia shuka tukwenda Misri, maana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kama nilivyokuwa na baba zako nitakuwa pamoja na wewe, nitakulinda, nitakuwa pamoja nawe na mambo mengine, tutakwenda pamoja. Kuna neno alisema hivi, na Yusufu ataweka mikono juu ya macho yako. Sasa kwa sababu ya muda, lakini pale mwanzo tulipoanzia sura ya 46 alisema shuka, nitakuwa pamoja nawe, nitakulinda kwenye hiyo safari, na Yusufu ataweka mikono katika macho yako. Hili jambo la kwanza nitakuliona. Hapa Yakobo amekaribia kufa, uzee umekwenda, amekaribia kufa. Biblia inasema akamwita Yusufu, na alipomwita akamwambia hivi, kama nimeona kibali, kama nimepata kibali, kama nakusihi. Angalia haya maneno, nakusihi, ni maneno si ya kawaida sana kama unavyofikiri. Yakobo alikuwa ni baba, Yakobo alikuwa ni mzee, angeweza kumwamuru Yusufu, angeweza kumwambia mwanangu, wewe unazo fedha, unazo kila kitu, na kuamuru nikifa msinizike hapa.
Lazima mnipeleke kule, lazima. Lakini anasema nakusihi, nakuomba, kama nimepata kibali na rehema kwako. Kwa nini? Kuna lugha anaitumia. Kwanza, kabla hajafa anaweka utaratibu wa mazishi na kifo chake, kila kitu. Anazungumzia kifo chake. Nyakati za leo watu hawapendi kuzungumzia kifo, kwa sababu ukizungumzia kifo utasema ukazungumzia ukakiita, unaweza ukawa unakiita. Yeye alikuwa anazungumzia hata habari yake. Ndio maana leo mtu akifa tayari watu wanaanza kuhangaika, sasa tutamzika wapi? Wengine wanasema alisema azikwe huku huku, wengine alisema asafirishwe, wengine wanasema watu wanavutana kwenye kikao. Kwa nini? Kwa sababu marehemu hakuweka utaratibu. Bwana asifiwe sana. Lakini anaposema nakusihi na kuomba, ni moyo wa unyenyekevu. Ningeweza kukuamuru, lakini hapana, maisha yangu ni maisha ya kumpenda Mungu. Nakusihi na kuomba kama nimepata kibali. Ni kitu ambacho anaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu katika jambo hilo, na analifanya sio kama amri, lakini kama ombi. Na Yusufu anasema hivi, nitafanya kama ulivyosema. Anakubali ombi ambalo baba yake ametoa. Unaona, ombi ambalo habishani na baba. Anakubali ombi ambalo baba yake ametoa. Anasema niapie. Akamwapia. Akasema weka mkono wako kwenye paja langu. Ilikuwa ni aina fulani ya viapo, kabla mtu hajaapa anaweka mkono katika paja. Sasa weka mkono wako katika, ambayo ilizungumzwa ataweka mikono, aliweka mikono katika paja lake. Akamwapia. Aliweka mazingira yote ya kifo chake yakawa vizuri. Kubwa kuliko yote, alipoondoka kule kwao, alimwabudu Mungu, alitoa sadaka, alikwenda Beersheba, tumeona akatoa sadaka. Hakukimbilia tu kuondoka kwenda Misri. Alifanya ibada kwa Mungu wake aliye hai. Lakini angalia hapa, anapomaliza maisha yake akiwa Misri, akainama kwenye uchago wa kitanda. Unajua maana yake nini? Akamwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni ishara ya kuabudu. Na unajua kwenye fafanuzi za Biblia wanasema hivi, wanasema ni ishara ya kumwabudu Mungu aliye hai. Lakini wanasema hivi, maana yake ni kwamba alikuwa na mengi ya kusema, lakini kwa muda ule hawezi kuyasema zaidi ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndio alifia hapa. Hapa ndio alikuwa anakufa sasa. Miaka yote imesha, hapa alikuwa anakufa. Kwa hiyo ameondoka kule akimwabudu Mungu, anamaliza maisha yake akiabudu, akimshukuru Mungu kwa maisha yake. Bwana asifiwe sana. Haya ni hii maisha ya kipekee. Yaani maisha yako kama unaanza mahali fulani, unaanza pamoja na Bwana. Alafu siku ya kumaliza unamaliza pamoja na Bwana. Hii ni ya kipekee. Yakobo hakufia gesti. Hakufia sijui wapi. Angalia, anainama katika uchago. Anainama akiwa mbele ya mwanae na anafia pale. Na akifia pale ameweka utaratibu wote wa mazishi juu ya maisha yake. Kwa hiyo akisha kufa, wakimlaza pale, wakinyosha, wakipanga vikao, anasema tu moja kwa moja, baba nimezungumza naye, ameniambia kwamba akisha kufa tumrudishe kule na mambo. Yaani vikao vinaenda kwa mteremko tu. Bwana asifiwe sana. Niwahi kusikia habari fulani, lakini sasa sijui kama ni ya kweli, kwamba wale ambao wanakufa tu katika Bwana, anaweza akawa tu kitandani pale na mambo mengine, labda ni hospitali, akiwa pale tu namna hii, anaona tu malaika hao wanakuja, anaweza akawa hata anatabasamu tu, alafu huyo watu sasa, hey, ameondoka tayari jamani, hey, kaondoka, hey, jamani, unajua tayari, mfunikeni, hebu kamwiteni daktari, hey, tayari, yani ameshaondoka. Lakini wakasema wale sasa wenzangu na mie ambao wao ibada kwao sio, wanasema wanahangaika hapo kitandani mpaka watu wanasema shika miguu, shika kichwa, nani, hebu angalia asije kaangukia huko. Watu wamekazana hapo kitandani, mara tayari. Yakobo anaongea tu na mwanae. Alipoongea tu alikuwa na fimbo anatembelea yule mzee, alikuwa kwenye uchago wa kitanda, akiwa pale anainamisha tu kichwa, analala kwenye uchago, ishara ya kumwabudu Mungu aliye hai ambaye anamtegemea. Na kijana alikuwa pale anamtazama. Bwana asifiwe sana.
Ni maisha ya ajabu sana. Twajifunza Biblia kwa jinsi hiyo tuweze kupata vile ambavyo vimeandikwa kule, na hata mtu ukikutana naye akifundisha kitabu cha Mwanzo au akieleza habari za Mwanzo, wewe unazijua, ulishawahi kuzisoma. Bwana asifiwe.